Kipindi hiki kimedhaminiwa na PBZ.
Benki yako kiganjani mwako. PBZ Bank inakuletea huduma ya mobile banking iliyoboreshwa zaidi. Pata huduma hii sasa kwa simu ya aina yoyote, iwe simu janja au kiswaswadu. Kupata huduma hii ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 40 alama ya reli ili kujiunga. PBZ Mobile Banking inakupa uwezo wa kujua salio la akaunti yako, kupata taarifa fupi ama ndefu juu ya akaunti yako. Tuma pesa kwa akaunti zako nyingine ndani ya PBZ. Tuma pesa kwa mitandao ya simu na benki nyingine kwa haraka. Toa pesa kwa wakala wa PBZ bila kadi au kidole. Lipa bili zako kwa usalama na haraka sana. Piga sasa nyota 150 nyota 40 alama ya reli kurahisisha huduma zako. Akaunti yako kiganjani mwako. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Mtazamaji wa Kishindo cha Dr. Mwinyi, karibu sana. Leo hii tupo hapa katika skuli ya Tumekuja, eneo hili la Mwembeladu. Ni moja kati ya skuli ambayo ina historia kubwa kabisa. Imehama kutoka eneo moja na kuja katika eneo hili la Mwembeladu. Kuna nini? Kuna mengi tutakayofahamu katika skuli hii, ambapo leo hii itapokelewa na mwenyeji wetu mkuu wa skuli ya Tumekuja, Dr. Suleiman Salum Abdallah. Mimi ni Hamisi Holela, mpiga picha ni Ali Sefu. Karibu tuwe sote ndani ya Kishindo cha Dr. Mwinyi. Kwa niaba ya taasisi ya Ofisi ya Rais, ufuatiliaji na usimamizi wa utendaji serikalini ZPDB, ushirikiana na shirika la utangazaji Tanzania TBC, bila kusahau wadhamini wa kipindi hiki PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu. Tunakuambia kishindo cha Dr. Mwinyi kimefika, skuli ya Tumekuja. Karibu tuwe sote.
Asili ya skuli ya Tumekuja mwanzo ilikuwepo maeneo ya Vuga, lakini kwa sababu ya imani ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, skuli ile kwa sababu ya ubovu wake na skuli ile ni ya zamani kupita kiasi, Mheshimiwa Rais akaamua kuibinafsisha ile skuli, lakini matokeo yake amejenga chuma kama hichi. Skuli ile ilikuwa ina madarasa 20, lakini skuli hii ina madarasa 44. Skuli ile ilikuwa ina maabara moja ambayo imegawika, fizikia umoumo, kemia umoumo, biolojia umoumo, lakini hii ina maabara tatu, kila maabara inajitegemea. Kwa hiyo hiyo ndio historia kubwa ya asili ya skuli ya Tumekuja ya hapa ambayo iko katika Mwembeladu na historia ya skuli iliyokuwa kule. Kwa hiyo jina ni lile lile, lakini tujengo jipya. Kwa hiyo hii kwa mkondo mmoja wakati mmoja inaweza kuchukua wanafunzi 1800 mpaka 2000 kwa mkondo mmoja, wakati skuli ile kule ilikuwa inachukua pengine wanafunzi 600, 800, lakini hii inachukua 1800 mpaka 2000. Kwa ni maendeleo makubwa sana ambayo Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ameyafanya katika sekta ya elimu, na sisi wasaidizi wake tunataka tumuoneshe kwamba hakufanya kosa, alichofanya ni sahihi. Kwa karibu tuweze kutembea kidogo uone hali halisi ya skuli ya Tumekuja.
Hakika tumeona hayo ni mapinduzi makubwa kabisa ya skuli ya Tumekuja, na tunaye hapa Dr. Suleiman Salum Abdallah, mkuu wa skuli ya Tumekuja, na naona hapa kibao ilifunguliwa tarehe 9 mwezi mosi mwaka 2024. Labda katika mwaka huu mmoja matokeo yake yalikuwaje na vipi maendeleo katika huu mwaka mmoja tu kwa kifupi?
Kwanza mwaka huu mmoja sisi walimu wa skuli ya Tumekuja tumefanya revolution kubwa katika sekta ya elimu. Skuli yetu sasa hivi kwa skuli za serikali kwa Zanzibar tumetokea watatu kwa Zanzibar nzima kwa skuli za serikali.
Bwana, hongera sana.
Asante sana. It means that tuna 1 44, tuna 2 44, tuna 3 5. Kwa hiyo ni mapinduzi makubwa sana, na lengo letu sisi kuondokana na 3, tuwe na 1 na 2, lengo la mwaka huu. Kwa hiyo matokeo ni makubwa, na hii ni heshima kubwa ambayo imetufanyia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Kwa hiyo mwaka mmoja, lakini matokeo pia yamekuwa mazuri sana sana kupita kiasi. Na sikufichi, skuli yetu wanawake ndio waliongoza kwa kiasi kikubwa.
Kwa hiyo maendeleo ni makubwa, na sisi hatuna lengo la kumharibia au kumwangusha Mheshimiwa Rais. Kwa tunataka tulete mapinduzi makubwa na matokeo, na watoto tuwape elimu, sio elimu ya theory tu, tunataka na elimu ya practical, kwa sababu kama utafahamu vizuri mtaala mpya wa elimu umebadilika, na mwaka huu wale wanafunzi wetu wa form 1 wameanza kutumia system mpya ya wa mtaala mpya. Lengo ni kuwafanya watoto wanapomaliza kusoma waweze kujitegemea. Na skuli yetu Tumekuja ina kila kitu cha kumfanya mtoto anapomaliza kusoma aweze kujitegemea. Kwa karibuni sana ndani ili muweze kuona, na huu ni attendance board yetu ambayo inaonyesha madarasa, idadi ya wanafunzi walivyo. Labda nikupe maelekezo tu. Skuli yetu tuna michepuo ya aina kuu tatu. We have sports science, tuna computer science, tuna na science. Lakini pia tuna wanafunzi wa advanced, yani form 5 pamoja na form 6. Tuna kombi mbili ya PCM na CBG. Sasa utaona namna gani ukubwa wa skuli na idadi ya wanafunzi tuliokuwa tunayo na namna gani skuli ilivyojipanga katika kuhakikisha tunaleta matokeo mazuri.
Mwakani mnatarajia kutoa form 6 ya kwanza,
Kutoa form 6 ya kwanza tukija na uhai na uzima katika skuli yetu.
tutegemee nini?
Matokeo mazuri, matokeo mazuri kwa sababu sifa tunazo, uwezo tunao na nguvu tunazo na walimu tunao. Kwa hiyo matokeo yetu sisi yatakuwa mazuri. Hayo ndio malengo yetu. Na mimi baada ya kuteuliwa kuwa mwalimu mkuu niliwaambia wenzangu, lengo langu skuli ya Lumumba kuiondoa kwenye chati na skuli ya Tumekuja iwe miongoni mwa best of school, na uwezo huo upo kwa sababu skuli yetu sisi Mheshimiwa Rais ametupendelea. Tuna vitu ambavyo vinapatikana Tumekuja tu, wengine hamna, tutaenda kuviona huko mbele, lakini skuli yetu the best of the best.
Na hapa tupo computer room, moja kati ya darasa ambalo linapatikana katika skuli ya Tumekuja. Skuli hii hakika imependelewa kama alivyosema mkuu wa skuli ya Tumekuja. Kuna vitu vingi vizuri, lakini pia kompyuta hizi ukiziangalia ni mpya kabisa, zipo hapa. Nazungumza na mwalimu wa darasa hili la kompyuta. Habari yako na unajisikiaje kuwa mwalimu wa kompyuta? Wakati wetu wenzetu sisi hatukusoma kabisa kompyuta kidato cha pili, lakini wewe unajisikiaje kuwafundisha wanafunzi wadogo kama hao kompyuta na kuwa katika teknolojia hii kizazi cha sasa?
Habari yangu nzuri, na kwanza karibuni katika skuli yetu hii ambayo tunaiita ni Five Star, Five Star kweli, kwa sababu kila kitu tunajivunia ambavyo ni vizuri vya kisasa. Na katika somo hili la kompyuta ambalo tunaliita ICS, kwamba najivunia kwa sababu dunia sasa hivi inakwenda sambamba na mambo ya science na teknolojia. Na ukiangalia uwepo wa kompyuta ni moja kati ya hivyo vitu ambavyo ni amazing. Kwa hiyo wanafunzi ambao nilionao wako vizuri na wanahitaji kusoma, so nakuwa proud of na kuendelea, kwa sababu kuna vitu vingi, kuna vitu vya artificial intelligence ambavyo wanafunzi nao wanajivunia kutengeneza website. Ni vitu vizuri ambavyo kila mmoja at least akitoka hapa anaweza akaanzisha.
Unawaambiaje wazazi ambao wanategemea mema sana kutoka kwa watoto wao ambao sasa hivi wanasoma vitu vikubwa zaidi ambavyo wenyewe pia labda wamevisoma ukubwani?
Mi wazazi ni watoe hofu, niwaambie kwamba sasa hivi wasijutie, hususan tuko katika huu utawala wa Dr. Hussein, yani vitu vingi vimekuwa wazi na vizuri. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye amechaguliwa katika michipuo ya TEHAMA akiondoka zake hapa akenda kumaliza form 4, akitoka nje at least anaweza akatengeneza web page, website ndogo ndogo na anaweza akaingiza, kulikoni vile katika ule mfumo wa zamani mwanafunzi hajui, hatoki na ile knowledge. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kujivunia. Kama ni biashara basi akitoka at least anaweza akaanzisha kile kitu ambacho kikawa kina faida kwake.
Shukrani sana. Nipate nafasi kuzungumza basi na wanafunzi wale watatu. Na nipa ruksa hiyo?
Nimekupa.
Haya, asante sana. Leo nizungumze na wanafunzi hapa. Salamu alaikum, unaitwa nani na uko kidato cha ngapi na unajisikiaje kusoma somo la kompyuta?
Waalaikum salam. Kwa majina naitwa Aisha Mbaraka Muhammad, nasoma kidato cha pili na mimi ni mwanafunzi wa skuli ya sekondari Tumekuja. Najisikia furaha sana kusoma somo hili la kompyuta kwa sababu hapo zamani kabla ya kuja hili somo la kompyuta ilikuwa mashuleni Hatusomei kompyuta hivi, yani kwa sasa tunajisikia furaha, tunaweza kuchezea kompyuta kwa amani kabisa. Na halafu ukiangalia kwa sasa kwa utawala wetu, tukichezea kompyuta, tukiwa tunasomea hili somo na kompyuta, hata ukishaweza kumaliza kusoma hayo masomo yako, ukishapata kazi, hata mahospitalini unaweza kuajiriwa kwa hiyo hiyo kompyuta bila hata ya kusoma. Ukiangalia hospitalini zamani ilikuwa mpaka uende na madaftari, lakini kwa sasa bila madaftari ukiitiwa kwenye system tu unajulikana kama we ni fulani, unatokea sehemu fulani, na unaweza kutibiwa kwa kutokana na kompyuta, na unaweza kutibiwa na gonjwa lako kivyovyote unavyoweza bila malipo.
Shukrani sana, hongera. Sasa unaitwa nani?
Naitwa Aisha Mbarak Mohamed.
Nasikia hayo vitu vimetoka kichwani kutoka kwa mwanafunzi huyu wa skuli ya Tumekuja. Salamu alaikum, jina lako nani na unajisikiaje kusoma somo la kompyuta wakati huu ukiwa kidato cha pili?
Waalaikum salam. Kwa jina naitwa Nahia Bakari Muhammad, nasoma form 2 katika skuli ya sekondari Tumekuja. Najivunia sana kusoma somo la kompyuta kwa sababu linatusaidia hapa na nje ya skuli, kwa sababu ukisomea kompyuta kila kitu kinaenda mara moja. Ukiwa na kazi unaweza kufanya kwenye kompyuta mara moja na unaweza kumaliza kuliko sehemu nyingine.
Unataka kuwa nani baada ya kusoma?
Nataka niwe mwalimu.
Unataka kuwa mwalimu?
Yes.
Hongera, unataka kufundisha nawe kompyuta?
Ndio.
Haya basi, ndivyo hivyo, mambo mazuri kabisa, mambo yalivyo, na kikubwa ambacho tunaweza kukiona hapa ni darasa zima likiwa limetulia. Yuko na mwanafunzi hapa mmoja na hamu naye kutaka kuzungumza. Salamu alaikum, naitwa nani na unajisikiaje wewe kuwa mmoja kati ya wanafunzi katika darasa hili la kompyuta?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Najma Omar Kombo, ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika skuli ya Tumekuja Secondary School. Na furaha kupasi katika kombi hii kwa sababu kila tunapoenda tunazidi kuiona dunia inazidi kutanuka kupitia sayansi na teknolojia. Naweza nikaja nikaitumia fursa hii kwa kupata opportunity tofauti bila kuajiriwa katika serikali. Naweza kujiajiri mwenyewe bila kutegemea serikali kupitia hii kombi. Nashukuru, asante.
Bwana, hayo mambo ya YouTube, mambo ya Instagram, mambo ya nini. Ukitoka hapa kama umekaa vizuri, umeelewa jinsi matumizi ya kompyuta, unaweza kwenda kujiajiri mada ya kumaliza. Bwana, nizungumze na vijana hapa. Asalamu alaikum, mambo vipi?
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Uko poa?
Tuko poa.
Jina lako nani?
Kwa jina naitwa Abdulatif Omar Abdalla.
Abdulatif, wewe unasoma kompyuta, unataka kuwa nani baadaye?
Siwezi kujua nataka kuwa nani mpaka sasa hivi, lakini ndoto zangu nataka kuwa muhasibu.
Bwana, huyu jamaa anataka kuhesabu hesabu mahela, na asikwambie mtu, siku hizi hatuhesabu hela kwa mkono, tunahesabu hela kwa mashine, na mambo yote yanafanyika kwenye kompyuta. Unadhani somo hili la kompyuta litakusaidia kwenye maisha yako halisi ya kuwa mhasibu?
Ndiyo, inaweza kunisaidia. Kwa sababu gani? Mfano, umeshahasibu kitu, unaweza ukaingia katika kompyuta, katika tufanye katika Microsoft Word, unaweza ukahifadhi data zako ili baadaye unaweza kuja kuzifungua ukaziona. Hivyo inaweza kusaidia pia. Na nyingine nyingine zipo nyingi kifupi.
Haya bwana, mambo vipi? Unaitwa nani wewe na unajisikiaje kusoma somo la kompyuta hapa Tumekuja?
Saif Ahmad Osman, najisikia vizuri kusoma kompyuta. Na ndoto zangu mie natarajia kuwa dokta.
Daktari.
Yes.
Kwa hiyo matumizi ya kompyuta ni muhimu kwa daktari. Unawaambiaje wanafunzi wenzako katika kusoma somo hili la kompyuta?
Nawaambia watoke waende kujifunza kompyuta ili ije kuwasaidia kwa manufaa yao ya baadaye.
Shukrani sana. Jamani, ndivyo hivi. Jamani, mko poa? Kompyuta inapanda? Mkitoka hapa mnakwenda kujiajiri eh? Kweli? Au mtasubiri kuajiriwa tu? Kama sie? Au nyinyi mtajiajiri? Mtajiajiri. Hakika ndivyo ambavyo tunaona masomo ambayo sasa yanatolewa katika skuli zetu ni kuhakikisha kuwa mwanafunzi akitoka skuli anaweza mwenyewe kwenda kujiajiri au kufanya shughuli za kiuchumi ambazo zitaweza kumsaidia katika hatua moja na hatua nyingine. Mimi nimshukuru sana mwalimu wetu kwa nasi hapa. Tunakwenda kuitazama skuli ya Tumekuja. Kwa niaba ya taasisi Ofisi ya Rais, ufuatiliaji na usimamizi wa utendaji serikalini ZPDB, kushirikiana na shirika la utangazaji Tanzania TBC, bila kusahau wadhamini wa kipindi hiki PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu. Tunakwambia kishindo cha Dr. Mwinyi ni kishindo kweli kweli. Anajenga majengo, lakini pia anapeleka elimu Kwa watoto wetu ambao ndio kizazi kijacho, ambao ndio viongozi wajao. Hiki ni kishindo cha Dr. Mwinyi. Tunakwenda kwenye smart class. Wewe una simu janja, hapa tuna darasa janja katika visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa bluu. Hiki ni kishindo cha Dr. Mwinyi. Watu ingie, watu darasani.
Karibu sana. Na huyu mwalimu ndio mwalimu wa ICT, pengine atakuonesha namna gani watu wanavyolitumia katika kusoma. Lakini kiukweli hili darasa ni zuri na linaturahisishia kwenye kusoma. Pia darasa hili, kama mfano mwalimu ana allergy ya kutumia chaki, maana yake yeye anatumia kidole chake tu kwenye kuandika mambo mbalimbali na wanafunzi wakaona. Sawa? Kwa mfano pengine tunasoma nomino, maana yake mwalimu anatumia kidole chake katika kuandika.
Kupitia ubao wetu huu wa smart kuna vitu tofauti tofauti ambavyo tuna uwezo wa kuvionyesha kupitia ubao wetu huu. Miongoni mwa vitu hivyo ambavyo tunaweza tukavionyesha, kwa mfano differentiate y is equal to log x to the base e with respect to x. Swala letu kama hili tuna uwezo wa kulisolve kwa kupitia kidole tu, tukachukua hand then tukawa na uwezo wa kufanya nini, wa kusolve swali letu kama hili. Lakini ubao wetu huu vile vile kuna sehemu ya kuscan. Ikiwa mwalimu ana pepa yake moja anataka kuwasomesha wanafunzi, basi anawezekana akachukua pepa yake na kuiskani. Kwa mfano, tuna uwezo wa kuweka pepa yetu hapa kwenye skana yetu hii. Baada ya kuweka pepa yetu hii kwenye skana yetu na tukaja zetu kwenye ubao wetu hii, tukibonyeza tu booth, booth hii itatupeleka moja kwa moja kuonyesha pepa yetu hii kama tunavyoona hapa. Kwa hiyo pepa moja, wanafunzi wote wana uwezo wa kusolve pepa hii moja bila hata kutolesha pepa nyingi za mtihani. Lakini kupitia ubao wetu huu vile vile kuna kamera hizi. Tukija katika sehemu hii ya kamera, kamera hizi zitakuwa zinasaidia kuunganisha baina yetu sisi na watu ambao wako sehemu nyingine. Kwa mfano, tunaona sehemu hii ya kwanza ya kamera, kuna sehemu hii ya kamera, kuna sehemu hii ya kamera na sehemu hii. Zote hizi maana yake tuna uwezo wa kuunganisha wenzetu ambao wako Dodoma, wako Kibaha, tunaweza tukaunganisha kusoma katika kitu kimoja. Lakini licha ya hivyo, kupitia ubao wetu huu, ikiwa mwalimu ana notes zake tayari ameshaandaa kupitia PowerPoint, atakuwa na uwezo wa kuzirusha kupitia PowerPoint na kuweza kusomesha notes hizo. Kwa mfano, tayari ameshaandaa notes zake, basi na just atazirusha tu hapa na atakuwa na uwezo wa kufanya nini? Kuwasomesha wanafunzi bila hata kuchukua muda mrefu. Lakini licha ya hivyo, ikiwa mwalimu tayari ameandaa video anataka kuwaonyesha wanafunzi, atairusha tu kupitia ubao wetu huu wa smart na kuweza kufanya nini? Kuwasomesha wanafunzi. Kwa mfano, mwalimu anasomesha somo la geography, tayari ameshaandaa volcano. Volcano hii hapo kwa mfano, atakuwa na uwezo wa kufanya nini? Kuwaonyesha na kuonyesha ule uhalisia ulivyo. Licha ya hivyo, kupitia ubao wetu huu tuna uwezo wa kuscan kupitia ubao, lakini vile vile kupitia simu. Kuna kodi hii imekuja. Kwa hivyo just ni kuchukua simu tu nikaskani kodi hapa. Baada ya kuskani kodi, kile ambacho kimo ndani ya simu yangu kitakuwa kinaonekana ndani ya ubao huu. Kwa haya ni miongoni mwa matumizi makuu ya ubao wetu huu wa smart, kwa sababu ubao wetu huu unasaidia kuweza kumaliza syllabus kwa mapema, tofauti na utumiaji wa chaki. Ila tu mwalimu ana uwezo wa kutumia ubao huu kama kuna kitu wanafunzi hawajaelewa, ana uwezo wa kutumia chaki. Mafanikio haya tumeyapata kupitia kiongozi wetu mahiri Dr. Hussein Ali Hussein Mwinyi. Kwa hiyo tunapeleka shukrani zetu za dhati kwa kiongozi wetu huu kwa kuweza ni kuboresha majengo tofauti tofauti ya kielimu ikiwemo katika shule yetu hii ya sekondari ya Tumekuja, kwa sababu tukiangalia kwa Zanzibar yetu hii hakuna shule ambayo ina hii smart class isipokuwa hii tu ya shule ya sekondari ya Tumekuja. Teknolojia yetu hii inawasaidia wanafunzi vile vile kuweza kufahamu teknolojia, kwa sababu hapo zamani wanafunzi walikuwa hawaoni uhalisia, wao wanaambiwa tu kuna kompyuta, lakini kompyuta hawaioni, kuna volcano hawaioni. Lakini hapa tunapata uhalisia wa vitu Maanake hata huko wakitoka watakuwa na uwezo wa kwenda kuwaelezea wenzao na kwenda kuwafahamisha jinsi gani uhalisia wa mambo ulivyo.
Kwa miundombinu hii ambayo Dr. Hussein ametuwekea, tunamwahidi kwamba tutaleta matokeo mazuri, na pia kwamba tunawaasa watu wengine wasome ili pia walete matokeo mazuri. Na pia napenda kusema hivi, Dr. Hussein uzidi kutuletea miundombinu kama hayo smart board, uzidi kutuongezea maskulini kwetu ili izidi kutunufaisha zaidi.
Jambo la mwanzo kwa Tumekuja ni fursa, na pia najivunia fursa hii kwa kuwepo hapa, kwa sababu skuli ya Tumekuja ni tofauti kabisa na skuli ambazo zipo katika wilaya ya mjini. Tumekuja ni skuli ambayo ina miundombinu bora. Tumekuja ni skuli ambayo ina vifaa vya kisasa vya kisayansi vya kujifunza, ukiacha smart class, vyumba vya kompyuta na vinginevyo. Kwanza Tumekuja, mwanafunzi yote advance kusoma kompyuta ni kama fursa, anasoma bure. Hivyo kama mimi nikiondoka hapa Tumekuja, kwanza jambo la mwanzo, mbali ya matokeo mazuri, pia nina fursa ya kusomesha hata kufungua sekta nyingine nje kuhusiana na kompyuta, kwa sababu nimepewa taaluma kama ya ziada katika skuli ya sekondari Tumekuja. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi hakufanya jambo, yani katika mambo mazuri aliyofanya, basi na kuwepo hii skuli ya Tumekuja, basi ni jambo bora zaidi.
Imani yangu kila siku nasema kwamba walimu ndio wanaotengeneza taifa, na taifa la teknolojia kutokana na dunia tunayokwenda nayo ni muhimu zaidi. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali, wazidi kuwekeza mashule yenye teknolojia kubwa, hata walimu wa art wafundishwe teknolojia, kwa sababu inafikia wakati hata huyo mwalimu wa art anatakiwa ashike laptop, anatakiwa atumie smart board. Si unajua tuna smart board kule, atafute material. Kama hana hiyo teknolojia, elimu ya teknolojia, atawezaje kupata hizo taarifa nzuri na za usahihi?
Skuli hizi baada ya kujengwa zitaleta mafanikio makubwa. Tukiangalia, tukianzia na skuli yetu hii ya karibu Tumekuja, ni skuli ambayo tayari ni ya mfano, kwa sababu kila facility ambazo unazijua za kielimu zimo katika skuli hii, na walimu wameanza kuonesha bidii, kwani kwa ufaulu wa mara hii tuko vizuri, kwani hakuna daraja la sufuri hata daraja la tatu. Ni wanafunzi wamejikita katika daraja la kwanza, la pili. Sasa wao wenyewe wana malengo ya kuweza kuondosha daraja la tatu. Sasa kwa skuli za msingi ni skuli ambazo ni za mfano, nazo zote zimeanza kufundisha kwa kompyuta, kwa sababu skuli zote zina kompyuta za kutosheleza, nazo walimu wanazitumilia ipasavyo.
Kwa mfano hapa tumepewa swali letu la mathematics inasema differentiate y ni sawa na x square, ambapo hapa tuna solve solution ambapo tunasema y ni sawa sawa na x squared, ambao dy over dx ni sawa sawa na nini? 2x, ambapo hapa ukidifferentiate y, therefore y ni sawa sawa na nini? Na 2x, ambapo hii ndio solution yetu, ambapo huu ubao umetusaidia kusolve swali letu bila kutumia chaki.
Wakati wewe unatumia simu janja, hapa tuna darasa janja. Ni ndani ya skuli ya Tumekuja inayopatikana mjini Magharibi, hapa katika visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu. Tunaposema kishindo cha Dr. Mwinyi ni kishindo kweli kweli. Hajengi tu majengo ya skuli, lakini pia tunaona uwekezaji mkubwa ambao unaendelea kufanyika. Hawa ni wanafunzi wa kidato cha tano katika skuli hii Tumekuja, wanasoma PCM, yani sayansi. Umewasikia wanawake, umewasikia vile vile wavulana ama wanaume ambao nao wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa wanasoma kwa jitihada ili kuweza kufikia malengo yao. Tunaposema kishindo cha Dr. Mwinyi ni kishindo kweli kweli. Kwa niaba ya taasisi ya Ofisi ya Rais Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini ZPDB kushirikiana na Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, lakini bila kuwasahau wadhamini wa kipindi hiki PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu. Labda humu tunaweza kuwapata makeshia ambao watafanya kazi katika benki mbalimbali za PBZ. Mimi ni Hamisi Holela kwa niaba ya mpiga picha Ali Seif, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Benki yako kiganjani mwako. PBZ Bank inakuletea huduma ya mobile banking iliyoboreshwa zaidi. Pata huduma hii sasa kwa simu ya aina yoyote, iwe simu janja au kiswaswadu. Kupata huduma hii ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 40 alama ya reli ili kujiunga.
PBZ Mobile Banking inakupa uwezo wa kujua salio la akaunti yako, kupata taarifa fupi ama ndefu juu ya akaunti yako, tuma pesa kwa akaunti zako nyingine ndani ya PBZ, tuma pesa kwa mitandao ya simu na benki nyingine kwa haraka, toa pesa kwa wakala wa PBZ bila kadi au kidole, lipa bili zako kwa usalama na haraka sana. Piga sasa nyota 150 nyota 40 alama ya reli kurahisisha huduma zako. Akaunti yako kiganjani mwako. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Kipindi hiki kimedhaminiwa na PBZ.